Ukiacha na vita ya Urusi, kwamba sisi tuna nafasi ya kushiriki katika jamii na kufanya vitu mbalimbali vikubwa kushinda hata vita ya Urusi. Tunaweza tukashirikiana kukuza uchumi wa nchi yetu, tunaweza tukashirikiana pamoja na nchi ya Urusi katika vitu mbalimbali, kwa mfano kama ku exchange culture, ku exchange lugha. Pia tunaweza tukapata fursa kama vijana kushiriki events mbalimbali na vitu mbalimbali nchini Urusi, na wao pia wanaweza wakaja nchini kwetu tukasaidiana katika nyanja mbalimbali.
Jambo kubwa ambalo nimeweza kujifunza siku ya leo ni umuhimu wa sisi kama vijana pamoja na wazalendo wengine kuweka mbele azma kubwa ya uzalendo kwa sisi kama nchi yetu ama taifa kwa ujumla. Na waasa vijana wenzangu tuweze kuwa wadadisi, tufuatilie, tuangalie kuhusu historia, tumetoka wapi na wapi tunataka kwenda na tulipo. Hii itatusaidia kuweza kulinda misingi ya amani panapotokea machafuko. Sisi tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuleta suluhu na sio kuwa sehemu ya kuweza kuchangia kueneza vurugu na tukaharibu sifa tulionayo ya Tanzania kama nchi ya amani na tukapelekea sehemu ambayo haitakuwa nzuri kwa sisi. Tusijiangalie tu sisi, bali tuangalie pia na vizazi vijavyo vitaishi katika namna gani kama nchi itakosa amani.
Today we have an event. Today we organize our event on the topic of the World War II, because it's very important for us to tell world, to tell the African people about a part of our history. And I want to stress that it's the part of our joint history, because about 90,000 Tanzanian soldiers, askari kutoka Tanganyika, the participants of World War II. And today we discuss World War II. Today we discuss political situation.